Hapa ni Lesoloma ndani ya wilaya ya Rombo, eneo la chini ya hifadhi ya mlima Kilimanjaro, na hapa ni katika msitu wa nusu maili.
Kwa hiyo unachana hichi kiriba kwa ustadi kabisa kuhakikisha kwamba udongo uliopo kwenye kiriba au mwagiki.
Kinachoendelea hapa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Wanawake kutoka hifadhi ya Ngorongoro wakishirikiana na wenzao wale kutoka hifadhi ya taifa ya mlima Kilimanjaro na wale wa benki ya CRDB wakijaribu kurudishia uoto wa asili katika eneo hili, lakini hii ni pamoja na kuangalia ni kwa namna gani eneo lililoungua moto katika mlima wa Kilimanjaro miezi mitatu iliyopita hivi linaweza kurudishiwa kwa kupanda miti ya asili katika eneo hili.
Baada ya kuona kwamba ni muhimu kutunza mazingira haswa mlima Kilimanjaro ambao unahitaji kutunzwa na hapa katikati ulipata shida ya kuunguliwa, tumeamua kupanda miti kwa siku ya leo katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Kwa maana hiyo tumejipanga kwa hilo baada ya kutambua kwamba sisi ni wahifadhi na ni lazima tuhifadhi uhifadhi wa misitu, tufanye uhifadhi wa misitu, na ndio maana tumekuja katika eneo hili kwa ajili ya kufanya hivyo.
Tumeamua tuje kupanda miti eneo hili kutokana na uhifadhi wa mazingira katika eneo letu. Manake miti ni uhai na miti inaweza kutusaidia kwenye maji na hali ya hewa.
Tutapanda miche ya aina nyingi nyingi. Kwa mfano kama huu hapa ni Tabemontana staphiana ambao tunaamini kabisa katika ukanda wa chini ya mlima utastawi vizuri. Lengo la kupanda miti ni kuhifadhi mazingira. Kwa hiyo tunapopanda hii miti ya asili tunarudishia uoto wa asili, na kwa kufanya hivyo tunakuwa tumehifadhi mazingira. Kwa leo ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani, tutapanda miche 2000.
Benki ya CRDB na hifadhi ya KINAPA na kwa ujumla tawi letu tunategemea sana biashara ya utalii, na kuharibika kwa mazingira kunaharibu biashara ya utalii. Kwa leo tumeshiriki na wenzetu wa hifadhi ya TANAPA, KINAPA pamoja na mamlaka ya Ngorongoro kwa shughuli ya kuadhimisha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kwa kupanda miti 2000 eneo hili ambalo limeharibiwa uoto wake wa asili.
Ni mimi Doto Kadoshi, ATV saa moja.